Matumaini yangu kwamba umeshinda vyema. Hujambo popote pale ulipo. Hii ni AFRICA Live, kukuongozea matangazo ya hii leo ni mimi Kelly Ogome. Miongoni mwa yale utakayosikiliza ni pamoja na serikali ya Uganda yaamrisha wanajeshi wa Rwanda walioingia nchini Uganda bila kibali kukamatwa na kuchukuliwa hatua. Hospitali za umma na zile za kibinafsi nchini Afrika Kusini zimelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Afghanistan yafungua mazungumzo ya amani na kundi la Taliban baada ya kuwaachilia wanamgambo 400 wa Taliban. Na pia utapata kujua yanayojiri katika dirisha la uhamisho michezoni. Hii ni AFRICA Live. Kwanza tupate habari muhimu za duniani zikisomwa na Duncan Maiche.
Dar es Salaam. Tume ya mawasiliano nchini Tanzania imevionya vituo vya redio vinavyoshirikiana na vituo vya habari nchini humo dhidi ya kutangaza habari ambazo hazijapigwa msasa na kuchujwa. Hii ni baada ya kituo cha redio cha Radio Free Africa kupeperusha mahojiano ya shirika la BBC na kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu aliyedai kuwa serikali ya Rais John Pombe Magufuli ilimnyima nafasi ya kuhudhuria mazishi ya hayati Rais Benjamin William Mkapa ili kutoa risala zake za rambirambi. Rais Magufuli na utawala wake wameshutumiwa kwa kuminya uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari nchini Tanzania kupitia kuasisiwa kwa sheria za mawasiliano ambazo zinapinga wakosoaji wake kujieleza na kuukosoa utawala wa Magufuli bila kuchukuliwa hatua. Hong Kong. Mmiliki wa vyombo vya habari wa Hong Kong Jimmy Lai amekamatwa hii leo kwa tuhuma za kukiuka sheria mpya ya usalama wa taifa. Watoto wake wawili wa kiume na wakurugenzi kadhaa waandamizi wa kampuni inayochapisha magazeti yake nao pia wamekamatwa kwa tuhuma za kutumia vyombo vya habari kukiuka sheria. Idara ya usalama ya Hong Kong imethibitisha kupitia Twitter kwamba imewakamata watu 7 kwa tuhuma za kukiuka sheria hiyo mpya. Polisi wanasema kuwa makosa yanayoshukiwa ni pamoja na kushirikiana na nchi za kigeni na kuongeza kuwa uchunguzi unaendelea. Sheria hiyo mpya ya usalama wa taifa ilianzishwa na Uchina, ilianza kutumika mwishoni mwa mwezi Juni na inawalenga wale wanaotaka kujitenga, vitendo vya ugaidi, mapinduzi na kushirikiana na vikosi vya kigeni. Adhabu ya makosa hayo ni kifungu cha hadi miaka 10 jela. Tripoli. Baadhi ya mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya yameiwekea Libya sheria kali dhidi ya matumizi ya silaha ili kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimedumu zaidi ya mwongo mmoja sasa. Ujerumani, Ufaransa na Italia zinasema zitasonga mbele na azma yao ya kuidhinisha kuweka vikwazo ili kumaliza uingizaji wa silaha nchini Libya. Vyanzo vya Umoja wa Ulaya vinasema makubaliano ya nchi hizo tatu yatazilenga kampuni zilizo kwenye orodha yake pamoja na watu wanaotoa usaidizi wa kampuni za usafirishaji wa meli, ndege au njia nyingine zinazowezesha usafirishaji wa silaha, hatua ambayo imetajwa na nchi hizo kuwa inakiuka marufuku ya Umoja wa Mataifa iliyowekwa tangu mwaka 2011. Kampuni za nchi tatu, Uturuki, Jordan na Kazakhstan, zimo kwenye orodha hiyo pamoja na watu wawili raia wa Libya. Ufaransa kwa mara nyingine imekuwa inaituhumu Uturuki kwa kukiuka marufuku ya usafirishaji silaha kwenda nchini Libya. Hivi karibuni Umoja wa Ulaya ulianzisha zoezi la baharini linaloitwa Operesheni Irene kwa ajili ya kutekeleza marufuku hiyo. Libya yenye utajiri wa mafuta imekuwa katika msukosuko tangu mwaka 2011 alipoondolewa madarakani kiongozi wa muda mrefu Kanali Muammar Gaddafi. Washington. Kampuni ya Twitter imewasiliana na mmiliki wa mtandao wa TikTok ByteDance ikionyesha nia yake ya kununua operesheni za mtandao huo unaoendeshwa Marekani. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wowote iwapo Twitter itaweza kununua na kuipiku kampuni ya Microsoft Corp na kuweza kukamilisha ununuzi huo katika siku 45 Rais wa Marekani Donald Trump alizowapa ByteDance kuwafikia makubaliano na kuuza kampuni hiyo, chanzo kimeeleza Jumamosi. Taarifa za Twitter na TikTok kuwa katika hatua za awali za mazungumzo na Microsoft, ikionekana kama inaongoza katika manunuzi hayo ya programu ya TikTok inayoendeshwa Marekani, iliripotiwa hapo awali na jarida la The Wall Street Journal. Kinshasa. Baadhi ya wanafunzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameruhusiwa kurejea shuleni hii leo baada ya miezi mitano ya tishio la mlipuko wa virusi vya korona. Wanafunzi wanaojiandaa kufanya mitihani yao ya mwisho ndio watakaorejea shuleni. Kwa mjibu wa Wizara ya Elimu, Waziri wa Elimu Bwana Willy Bakongo amesema baada ya miezi mitano ya kukabiliana na korona, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamua kufungua shule. Wizara ya Elimu ilianza wiki iliyopita kutangaza na kutoa barakoa na vifaa vingine vya kinga dhidi ya korona katika shule ambazo zinafunguliwa leo. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameonekana kutamani kwamba wanafunzi wote waruhusiwe kurejea shuleni.
Tugeukie ripoti za waandishi wetu na tunaanzia nchini Uganda ambapo Rais Yoweri Museveni ametoa amri kwamba wanajeshi wa Rwanda wanaodaiwa kuingia nchini mwake na kuwateka nyara raia wachukuliwe hatua. Haya yanajiri wakati kuna jitihada za kutatua mgogoro wa mpakani kati ya Rwanda na Uganda.
Agizo hilo limetolewa kwa wakuu wa wilaya zinazopakana na Rwanda kufuatia visa kadhaa vya raia wa Uganda kukamatwa na majeshi ya Rwanda wakiwa ndani ya mipaka ya Uganda. Aidha, rais amewataka raia wa Uganda kutothubutu kuvuka mpaka kwenda Rwanda, akisema wanaweza kushukiwa kushiriki biashara za magendo. Kulingana na taarifa za ofisi ya rais Uganda, utawala wa Rwanda umeamrisha watu wanaopatikana wakishiriki biashara ya magendo kwenye mipaka na Uganda wapigwe risasi. Hivi majuzi, maiti ya raia wa Uganda aliyedaiwa kutekwa nyara ilikabidhiwa kwa viongozi wa wilaya na wakuu wa serikali ya Rwanda. Maagizo mapya ya Rais Museveni yanazusha mashaka kuhusu ufanisi wa juhudi za upatanishi kati ya Rwanda na Uganda unaozihusisha Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hizo mbili zimetoa madai ya kila upande kupanga kupindua serikali ya mwingine. Uganda imeachilia huru raia kadhaa wa Rwanda waliokuwa wakizuiliwa gerezani kwa tuhuma za kupanga njama ya kupindua serikali ya Rais Yoweri Museveni, lakini Rwanda inasema raia wake kadhaa bado wanazuiliwa Uganda na wanataka waachiliwe. Christine Kamau, Africa Live.
Hii ni Africa Live, habari muhimu kutoka Afrika. Mfumo wa afya wa Afrika Kusini unaelekea kuzidiwa hasa kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19, uhaba wa vitanda vya wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya. Kulingana na takwimu za shirika la habari la Reuters, hadi kufikia Ijumaa, bara la Afrika lilikuwa limerekodi zaidi ya visa milioni 1 vya maambukizi ya virusi vya korona na vifo zaidi ya 21,000 kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Watu 676,395 walikuwa wamepona kwa ugonjwa wa COVID, shirika hilo liliongezea.
Afrika Kusini ambayo ni nchi ya tano katika mataifa yaliyoathirika zaidi na virusi vya korona kote duniani imerekodi zaidi ya nusu ya maambukizi yote barani Afrika. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Afrika Kusini, tangu kuripoti kisa chake cha kwanza mnamo Machi 5, nchi hiyo imerekodi visa 538,184 vya COVID-19 hadi kufikia sasa. Hata hivyo, wataalamu wanasema huenda idadi ya maambukizi barani humo ni kubwa zaidi ikilinganishwa na idadi inayoripotiwa. Wanasema hii ni kutokana na mataifa mengi barani Afrika isipokuwa Afrika Kusini kukosa vifaa vya kutosha kufanya vipimo vya virusi vya korona, na kueleza kuwa huenda bado kuna visa vingi ambavyo havijagunduliwa barani humo. Mataifa mengi barani Afrika awali yaliweka mikakati kadhaa ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya COVID-19, ikiwemo kuwataka raia wake kusalia majumbani, kufunga mipaka yao pamoja na kufanya upimaji wa virusi vya korona. Hata hivyo, athari kwa uchumi na hofu ya kutokea kwa baa la njaa vimesababisha nchi hizo kuanza kulegeza baadhi ya vikwazo hivyo kama zuio la kutotoka ndani. Wataalamu wanasema janga la COVID-19 limeanza kusambaa kwa haraka barani humo. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Chris Sambu.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limesema kuwa boti iliyokuwa imebeba kiasi ya wahamiaji 40 limezama karibu na pwani ya Mauritania. Mtu mmoja tu ndiye aliyeokolewa akiwa hai.
Mjumbe maalum wa UNHCR Vincent Cochetel ameandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa boti hiyo imezama katika pwani ya Nouadhibou. Cochetel ameongeza kuwa wameanzisha juhudi za kuzuia mikasa ya aina hiyo kutokea, japo wanaofanya biashara ya kusafirisha wahamiaji wamekuwa wakiwahadaa wateja wao. Wahamiaji wamekuwa wakitumia njia hiyo hatari kutoka magharibi mwa Afrika hadi visiwa vya Kanari ili kujaribu kutafuta maisha bora barani Ulaya. Hata hivyo, idadi ya wahamiaji wanaojaribu kutumia njia hiyo kuingia Ulaya imepungua kwa kadri baada ya Uhispania kuanza kufanya doria katika miaka ya 2000, japo njia hiyo imeanza tena kutumika katika siku za hivi karibuni. Wahamiaji kadhaa kutoka Afrika wamekamatwa pwani ya Libya wakiwa safarini kuelekea Ulaya katika siku chache zilizopita. Wengi wao wanatumia boti za mpira na wengi wameokolewa wakati boti zao zimeharibika na kurejeshwa Libya. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Doreen Soita.
Wapiganaji waliotumia pikipiki wameua watalii 6 wa Ufaransa na mwelekezi wao raia wa Nigeria katika mbuga ya kitaifa nchini Niger.
Watalii hao walishambuliwa katika mbuga ya twiga eneo la Koure, anavyoripoti Njamiu Kiboi.
Kulingana na afisa wa ngazi ya juu usalama nchini Niger, watalii sita raia wa Ufaransa na waelekezi wao wawili raia wa Nigeria akiwemo dereva wamepigwa risasi na kufariki. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha tukio hilo. Taarifa ya serikali ya Niger imesema kwamba Rais Mahamadou Issoufou amezungumza kwa njia ya simu na Macron bila kutoa taarifa zaidi. Serikali ya Ufaransa imeonya raia wake dhidi ya kusafiri katika sehemu kadha za Niger ambazo makundi ya wapiganaji kama Boko Haram yanatekeleza mashambulizi. Mbuga Twiga ya Koure inapatikana kilomita 65 kutoka mji wa Niamey na ni maarufu sana kwa watalii. Niger inapakana na Libya, Mali, Chad, Algeria na Nigeria, nchi ambazo zinakabiliwa na matatizo ya kiusalama. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Njamiu Kiboi.
Hii ni Africa Live. Afghanistan imekubali kuwaachilia huru wafungwa 400 wa kundi la wanamgambo la Taliban na hivyo basi kupisha njia ya kuanza kwa mazungumzo ya amani nchini humo. Wito wa kuanza mara moja kwa mazungumzo ya amani na usitishaji wa mapigano ulisomwa katika lugha zote rasmi za Afghanistan, yaani Kipashto na Kifarsi.
Hatua hiyo inaonekana kuisogeza karibu Marekani katika kuwaondoa wanajeshi wake na kumaliza shughuli zake za muda mrefu za kijeshi ndani ya taifa hilo. Hadi sasa hakuna tarehe maalum iliyopangwa, lakini mazungumzo baina ya uongozi wa kisiasa wa Kabul na Taliban yanatarajiwa kuanza mapema wiki ijayo na huenda yakafanyika nchini Qatar ambako kundi la Taliban lina ofisi zake. Mazungumzo ya Afghanistan yamechochewa na mkataba wa amani uliosainiwa baina ya Marekani na kundi la Taliban mnamo mwezi Februari. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesifu wajumbe wa mkutano wa Jumapili kwa uamuzi waliofikia na kuwataka Taliban kukomesha mapigano. Msemaji wa kisiasa wa Taliban Suhail Shaheen amesema uamuzi huo ni hatua nzuri na chanya, akiongeza kuwa majadiliano huenda yakaanza ndani ya wiki moja ambayo wafungwa wao watakuwa wakiachiwa. Aidha, kuhusu usitishaji mapigano, Shaheen amesema kuwa kundi la Taliban linaheshimu makubaliano iliyofikia na Marekani na kulingana na makubaliano hayo, usitishaji wa mapigano ulikuwa miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa katika mazungumzo ya ndani ya Afghanistan. Nikiripoti African Live, mimi ni Moses Wanjala.
Brazil imerekodi zaidi ya vifo 100,000 vinavyotokana na virusi vya COVID-19 ikiwa ni idadi ya pili zaidi ulimwenguni, huku mlipuko nchini humo ukiwa hauoneshi dalili ya kupungua. Virusi hivyo viliwaua watu 50,000 katika kipindi cha miezi mitatu, lakini idadi hiyo iliongezeka maradufu katika kipindi cha siku 50 pekee.
Watu zaidi ya milioni 3 wamethibitishwa kupata virusi vya korona nchini humo hadi sasa. Janga bado halijafikia kilele chake, lakini maduka na migahawa tayari vimefunguliwa. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amepuuza athari za virusi na amepinga hatua za kudhibiti maambukizi ambazo zinaweza kuathiri uchumi. Kiongozi huyo wa mrengo wa kulia ambaye binafsi alipata virusi vya korona alipinga masharti yaliyowekwa na magavana wa majimbo ya kukabiliana na virusi vya korona, na mara kwa mara amekuwa akitangamana na wananchi bila kuvaa barakoa. Wataalamu wamelalamika juu ya ukosefu wa mpango ulioratibiwa na serikali ya Bolsonaro, ambapo maafisa wa nchi hiyo sasa wanaangazia jinsi ya kufungua shughuli za kiuchumi ambazo huenda zikachochea zaidi kusambaa kwa virusi. Wizara ya Afya inaongozwa na jenerali wa jeshi ambaye hana uzoefu kwa masuala ya huduma ya afya kwa umma. Kabla ya kuteuliwa kwa waziri wa afya wa sasa, mawaziri waliomtangulia ambao wote waliua madaktari waliacha kazi baada ya kukataa kukubaliana na rais juu ya hatua za kutaka watu wasikusanye wala kuongeana na matumizi ya dawa ya hydroxychloroquine kama tiba. Rais Bolsonaro ambaye aliuita ugonjwa wa COVID-19 mafua madogo na ambaye amekuwa akikosolewa nyumbani na nje ya nchi kwa namna alivyoshughulikia mlipuko wa korona, alisema kuwa alipona maambukizi ya korona kwa kutibiwa na dawa ya malaria. Nikiripotia Africa Live, mimi ni Farens Oluoch Nduko.
Na sasa tuingie viwanjani.
Arsenal watamuuza mshambuliaji wa Ufaransa Alexandre Lacazette mwenye umri wa miaka 29 kwa Atletico Madrid kwa pauni milioni 30 mara tu baada ya mshambuliaji kutoka Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 31 atakapokubali mkataba mpya. Brighton wamekataa dau la pauni milioni 22 kwa kiungo wa safu ya kati nyuma kutoka Leeds mwenye umri wa miaka 22 Mwingereza Ben White ambaye msimu uliopita alicheza kwa deni katika klabu ya Elland Road. Liverpool wanania na White, lakini Chelsea wanajiandaa kuipiku timu hiyo na kumuuza Mjerumani aliyechezea safu ya kati nyuma Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 27 ili kupata pesa. Defender Mwingereza Kyle Walker-Peters mwenye umri wa miaka 23 anakaribia kabisa kuondoka Tottenham kwa paundi milioni 12 baada ya kuafiki makubaliano binafsi na Southampton ambao aliwachezea katika kipindi cha nusu ya msimu uliopita kwa deni. Chelsea pia wanamkodolea macho defender wa Manchester City John Stones na wanatumai kusaini mkataba na mchezaji huyo wa kimataifa wa England mwenye umri wa miaka 26 kwa pauni milioni 20. Arsenal wamejiunga katika kinyang'anyiro cha kusaini mkataba kiungo wa kati wa Marseille Morgan Sanson, huku Tottenham na West Ham pia wakimtaka kijana huyo Mfaransa mwenye umri wa miaka 25. Arsenal wameanza kumsaka mlinda lango mpya atakayezipa pengo la Emiliano Martinez, huku wakitaka kufahamu ni kwa muda gani wa kawaida chaguo lao la kwanza Bernd Leno atakuwa nje ya uwanja kutokana na jeraha la goti. Leicester na Liverpool wanamtaka kiungo wa kati kushoto wa Olympiacos Kostas Tsimikas mwenye umri wa miaka 24 ambaye wanaweza kumpata kwa pauni milioni 12. Borussia Dortmund watatoa ofa ya mkataba mpya kwa winga wa England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20 na kumuongeza mshahara mkubwa kama Manchester United hawatafikia kiwango cha pauni milioni 100 kufikia tarehe 10 mwezi Agosti. Newcastle mshambuliaji wa Bournemouth na England striker Callum Wilson mwenye umri wa miaka 28 kama mtu wanayelenga kumhamisha. Mkurugenzi wa mchezo wa Bayer Leverkusen Rudi Voller ameionya Chelsea kuwa klabu yake haitakubali pesa yoyote chini ya bei ya pauni milioni 90.
Kabla ya kuhitimisha matangazo yetu jioni ya leo, Duncan Maicha anakusomea tena habari muhimu duniani.
Dar es Salaam. Tume ya mawasiliano nchini Tanzania imevionya vituo vya redio vinavyoshirikiana na vituo vya habari nchini humo dhidi ya kutangaza habari ambazo hazijapigwa msasa na kuchujwa. Hii ni baada ya kituo cha redio cha Radio Free Africa kupeperusha mahojiano ya shirika la BBC na kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu aliyedai kuwa serikali ya Rais John Pombe Magufuli ilimnyima nafasi ya kuhudhuria mazishi ya hayati Rais Benjamin William Mkapa ili kutoa risala zake za rambirambi. Rais Magufuli na utawala wake wameshutumiwa kwa kuminya uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari nchini Tanzania kupitia kuasisiwa kwa sheria za mawasiliano ambazo zinapinga wakosoaji wake kujieleza na kuukosoa utawala wa Magufuli bila kuchukuliwa hatua. Hong Kong. Mmiliki wa vyombo vya habari wa Hong Kong Jimmy Lai amekamatwa hii leo kwa tuhuma za kukiuka sheria mpya ya usalama wa taifa. Watoto wake wawili wa kiume na wakurugenzi kadhaa waandamizi wa kampuni inayochapisha magazeti yake nao pia wamekamatwa kwa tuhuma za kutumia vyombo vya habari kukiuka sheria. Idara ya usalama ya Hong Kong imethibitisha kupitia Twitter kwamba imewakamata watu 7 kwa tuhuma za kukiuka sheria hiyo mpya. Polisi wanasema kuwa makosa yanayoshukiwa ni pamoja na kushirikiana na nchi za kigeni na kuongeza kuwa uchunguzi unaendelea. Sheria hiyo mpya ya usalama wa taifa ilianzishwa na Uchina, ilianza kutumika mwishoni mwa mwezi Juni na inawalenga wale wanaotaka kujitenga, vitendo vya ugaidi, mapinduzi na kushirikiana na vikosi vya kigeni. Adhabu ya makosa hayo ni kifungu cha hadi miaka 10 jela. Tripoli. Baadhi ya mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya yameiwekea Libya sheria kali dhidi ya matumizi ya silaha ili kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimedumu zaidi ya mwongo mmoja sasa. Ujerumani, Ufaransa na Italia zinasema zitasonga mbele na azma yao ya kuidhinisha kuweka vikwazo ili kumaliza uingizaji wa silaha nchini Libya. Vyanzo vya Umoja wa Ulaya vinasema makubaliano ya nchi hizo tatu yatazilenga kampuni zilizo kwenye orodha yake pamoja na watu wanaotoa usaidizi wa kampuni za usafirishaji wa meli, ndege au njia nyingine zinazowezesha usafirishaji wa silaha, hatua ambayo imetajwa na nchi hizo kuwa inakiuka marufuku ya Umoja wa Mataifa iliyowekwa tangu mwaka 2011. Kampuni za nchi tatu, Uturuki, Jordan na Kazakhstan, zimo kwenye orodha hiyo pamoja na watu wawili raia wa Libya. Ufaransa kwa mara nyingine imekuwa inaituhumu Uturuki kwa Kukiuka marufuku ya usafirishaji silaha kwenda nchini Libya. Hivi karibuni Umoja wa Ulaya ulianzisha zoezi la baharini linaloitwa Operesheni Irene kwa ajili ya kutekeleza marufuku hiyo. Libya yenye utajiri wa mafuta imekuwa katika msukosuko tangu mwaka 2011 alipoondolewa madarakani kiongozi wa muda mrefu Kanali Muammar Gaddafi. Washington. Kampuni ya Twitter imewasiliana na mmiliki wa mtandao wa TikTok ByteDance ikionyesha nia yake ya kununua operesheni za mtandao huo unaoendeshwa Marekani. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wowote iwapo Twitter itaweza kununua na kuipiku kampuni ya Microsoft Corp na kuweza kukamilisha ununuzi huo katika siku 45 Rais wa Marekani Donald Trump alizowapa ByteDance kuwafikia makubaliano na kuuza kampuni hiyo, chanzo kimeeleza Jumamosi. Taarifa za Twitter na TikTok kuwa katika hatua za awali za mazungumzo na Microsoft ikionekana kama inaongoza katika manunuzi hayo ya programu ya TikTok inayoendeshwa Marekani iliripotiwa hapo awali na jarida la The Wall Street Journal. Kinshasa. Baadhi ya wanafunzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameruhusiwa kurejea shuleni hii leo baada ya miezi mitano ya tishio la mlipuko wa virusi vya korona. Wanafunzi wanaojiandaa kufanya mitihani yao ya mwisho ndio watakaorejea shuleni. Kwa mjibu wa Wizara ya Elimu, Waziri wa Elimu Bwana Willy Bakongo amesema baada ya miezi mitano ya kukabiliana na korona, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamua kufungua shule. Wizara ya Elimu ilianza wiki iliyopita kutangaza na kutoa barakoa na vifaa vingine vya kinga dhidi ya korona katika shule ambazo zinafunguliwa leo. Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameonekana kutamani kwamba wanafunzi wote waruhusiwe kurejea shuleni.
Na kwa kituo hicho ndipo tunahitimisha habari za Africa Live. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nasema asante sana. Mimi ni Kelly Ogome, kwa heri.